Mimi nimekuwa nikikunywa pombe kwa miaka mingi, nikifanya kazi, nafanya kazi kuanzia tarehe 1, naitiwa kazi, nafanya mzuri wakati sijakunywa pombe mpaka end month.
Shida yako ni nini? Ni pombe.
Ikifika end month napata pesa mzuri, naenda na hata sipelekei bibi.
Ukikunywa,
Hata bibi ana
yani ukilipwa, kabla hujalipwa wewe uko sawa. Ukilipwa unakunywa yote.
nafanya kazi mpaka namaliza, nikilipwa hata siingii kwa nyumba.
Oh, nikuondolee pombe?
Niondolee pombe.
Uko serious? Leta ile maji ya pombe hapo. Hata bibi yako?
Bibi nilikuwa naye wa kansa alitoroka sababu ya pesa. Kuna wa pili niko naye saa hii, lakini ako shule, Mungu alimsaidia.
Eh.
Ameingia kwa shule kama secretary. Bila walienda kufunga, hajarudi nyumbani, amekaa kwao. Anasema anakuja, anakuja. Sasa anaona ni kama ni shida, ni kama hatarudi.
Ni pombe tu, sio kitu kingine, si ati ni pesa. Hii maji utakunywa na pombe itaisha.
Yes. Asante pastor.
Sawa? Hii tu.
Asante.
Hebu piga kwanza. Fungua uipige. Ukikunywa hiyo ni zaidi. Hii ni chai. Hiyo ni zaidi ya pombe. Piga kwanza. Piga vile unapiganga pombe. Ukimeza haraka haraka mzee. Piga, piga, piga hiyo maji ukimeza. Mpaka nikwambie wacha. Piga mzee. Piga mzee. Eh, hivyo. Piga, piga ukiteremsha mpaka nisikie singino. Aya basi, imetosha. Kuanzia leo nimekuondolea pombe.
Yes, pastor.
Na huyo bibi alienda, utaki arudi?
Huyo alienda nikakuja nikakuwa na bibi mwingine. Sasa ndio nimekuwa naye for 1 year and some months.
Ndiye ameenda shule.
Tangu tukiwa na yeye ndiye alifanya interview akaingia shule. Sasa afanya kwa shule akiwa secretary.
Sasa alipotoka shule akaenda kabisa.
Akaenda kwa hivi hata vitu iko kwa nyumba lakini hajarudi.
Amuja ongea.
Naambia ameniblock kwa simu, napigia mama yake, baba yake anasema anarudi, hakuna shida narudi.
Unampenda.
Nampenda kiroho lakini sijui kama wewe ndio utaweza niambia kama ataweza nisaidia kwa maisha kwenda mbele nikiacha.
Atakusaidia huyo. That's why nakuuliza huyo ni mzuri si mbaya.
Yeah.
Sawa?
Yes.
Sawa, ni mzuri si mbaya. Na wewe si mtu wa wanawake. Wewe uko sawa. Naona?
Mimi si mtu wa.
Maana mtu wa wanawake najua. So Mungu akubasaidie utakuwa sawa. Kunywa hiyo maji umalize, pombe imeisha hiyo.